Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV, ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na wapa big up sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza, na moja kwa moja tusikilize wananchi wana nini cha kuongea.
Congolais Congolaise, tolamka. Hii ni saa ya sasa ya kulamuka sisi Wakongomani. Papa Rajabu, nataka nishehe neno kidogo tu, sitasema mengi kwa sababu lishatukataza kusema mengi juu tuko wengi. Yenye nataka nishehe na Wakongomani ni hii: Presida kama hajabadilisha constitution, manake presidence ingali mumatope. Unajikuta vile vizee vilitumikaka zamani wakati wa Mobutu biko pale, binakia tumika na Joseph Kabila biko pale, na mpaka tena binatumika na Kanambe biko pale, na binatumika tena na Tshisekedi biko pale, habibadilishi wake. Yani bingali binatumikia mwa ile, yani biliacha programe yenye Mobutu alikuwa anatumikia emo, binafata programe yenye Kazembere alitumikia emo. Bile byote bilishajazwa ile damu ya politike mkichwa, habikumbuke tena kama Kongo ya kesho itakuwa wapi. Sasa tunasema hivi, presida wetu abadirishe, atowe bile vizee vyote vya zamani vyote, atie guvernema ya mupya. Kama hii sauti yangu itafika, Wakongomani wenzetu muishehe na wenyewe wanafikia presida wamufikishie. Tunataka presidense ya mupya, hatutaki tena hii presidense ya Barwande. Hii ni presidense ya Barwande hii Felix iko anatumikia ndani, na njo kwa maana uliona hakuna kitu kilibadilika ndani, na njo kwa maana na Rwande alipata gisi aingie Mkongo. Ulishaona nchi ya wapi etranger anaingia desordre? Ukiingia Burundi ni control, ukiingia Tanzania ni control, ukiingia huko Rwanda ni control. Kila nchi yeyote batakufuatilia bajue uko nani, unatoka wapi. Sasa nchi yetu tu njo inageuka desordre. Sasa presida wetu apange kila kitu vile, na kila kitu kitaendeka mzuri na nchi itakuwa mzuri. Asante sana. Constitution ibadilishiwe, hata tukilalamika tupande tushuke, kama constitution haiyabadilishwa hakuna kitu kitaendelea. Asante.
Papa Rajabu, habari ya kushinda? Uko mzima? Mimi pia niko mzima, nashukuru Mungu amenilinda na ninatumai ametulinda sote Wakongomani mahali popote tulipo. Basi neema ya Mungu inatutosha. Papa Rajabu, ndio naona sasa serikali ya Kongo imeanza kutumia akili. Ukikumbuka hii kitu nimekuwa nikiongea sana sana kuhusu Kanambe. Kwa nini Kanambe hajawahi chunguzwa kuhusu hiyo jina ya Kabila, na tunajua hakika si Mkongomani na si mtoto wa Kabila? Unakumbuka nikiwa nikiongea hiyo jambo kila mara nyingi sana, audio nilizokuwa nikikutumia mwanzo mwanzo, kumbuka vizuri. Hii Kongo huwa Wanyarwanda wanatuita vichuchu, mara umbwa, mara yani wanatuita majina yote mabaya, lakini sasa wao ndio vichuchu, kwa sababu mi nasema mara nyingi hatujawahi chokoza Wanyarwanda kwao hata siku moja. Wawe Waganda, wawe Wanyarwanda, nchi yoyote, hakuna mahali Kongo imewachokoza. Sasa hii mambo yote serikali ilikuwa inalala, lakini ilikuwa inajua.
Kama mimi mtu bure, mtu bure kabisa, wa chini sana, yaani kwa lugha nyingine hata naweza itwa kwa upande wa serikali sasa mimi naweza itwa maiboo. Nilikuwa najua Kabila si mtoto wa Kabila, aliiba jina la Kabila. Niulize, ulijuajuaje? Mimi nilijua wakati Kanambe alianja kuua wazalendo wa Maimai mwanzo vita, alikuwa na waua silasie silence. Marafiki zangu wa nyumbani wote nilikuwa nawaambia huyu mtu si Mkongomani, huyu mtu ni Mnyarwanda kabisa. Wananiuliza kwa nini, unajua utashikwa, sijui. Nikawaambia hakuna shida, lakini nawaambia huyu si Mkongomani na si mtoto wa Kabila huyu. Huyu angekuwa mtoto wa Kabila hangeua wagerie wa Kongo hata kidogo. Protection ni wale wanajeshi, ni wale wa Maimai, wakati huo ni wa Maimai, alikuwa anawaua, na nilikuwa nawaambia hiyo ndio sababu kubwa najua nimeona huyu si mtoto wa Kabila, hapana hata kidogo.
Jambo jambo, mzee Rajabu, habari yenu? Habari ya siku ya leo. Basi hatuyawasiliana tangu asubuhi, ndugu yangu. Habari ya mchana, unaendaje? Tunashukuru sana kuhusu jambo la Bamasaya, tunakushukuru sana ndugu yangu. Tena ile habari isiwe isingelikuwa emission ya muda, hapana, ni neno ya kusisitiza sana mzee Rajabu. Angalia paka hivi hivi tuko natomaka hii maujumbe iko na misaidia pia na mwe mnajua neno yenye iko kusha, mnaangalia muda na mnaangalia mahali mupo na mnaangalia mnasikia wakati ndugu mwingine atasikia atasema na hapa kweli ni hivi. Neno ya infiltration njo ye iko ya zaidi sana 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 sana. Nadhani nilikuambiaka neno ya maferme yote humu. Saa huko Lubumbashi haingekuwa heri kugusia tu paka ya Bamasaya na maferme. Ni neno ya kusisitiza sana general wa 22e region nani Eddy Kapend asima afanye musako sana na mu maferme. Hii maferme iko o ba generaux maferme tu yote tena banje kubriska kudanganya mzee Rajabu, batatosha benye Rwanda mu maferme aba bakitusi batabatoa tena, si benye Rwanda sema ni basivile, ni mapose abo biko naweka umu 100, umu 30, umu 40, umu 50 mu maferme. C'est-à-dire hii habari hii unapikia marto siku tatu. Mungu akubariki sana. Ni habari yenye njo kwenye hii habari ushizarau, njo yenye kwenye kunataka kutoka amani na salama ni apartiri ya ile na ima antite yenye hayabambiwa na ile maharamia makaoko itabashinda. Ni apartiri ya hii emission mutaiona sa vile ni nini ni habari iko kidogo sana, lakini njo iko njo misingi ya benye Rwanda, njo misingi ya Batusi na njo uwezo wabo unatokanaka na ile wakati banaingiza kidogo, banaingiza kidogo, banaingiza kidogo. Sasa hii probleme uinsiste sana na jina ya general wa 22e region mumaferme shie saumu Mlumbashi tuko natembea sana mapori sana hii ya umu Mlumbashi na tuko natembelea mavilaje ya mingi, tunajua mu maferme ya mingi mwenye Rwanda isha jinfiltre soi-disant mchungaji wa ngombe, na mingi ni maferme ya bagenero, mingi ni maferme ya bagenero benye Rwanda biko amo soi-disant bafugaji balindaji ba ngombe njo bo bale bale. Na siku ya mwisho mupla mwenye Rwanda mutaona paka ule alianza kumiletea maziwa Alianza ule alianza kuya kusema anakuya kuuza tumabitu mumugini, ile ile shiku njo tamuona anakuwa kumbele afande, anaanza kudirige ile matrupe yabo yenye itakuya. Antuka ineno juu ya General Eddy Kapend, il faut kuipikia marto sana, asake mbele mu maferme, asake umu makartier yote ya Lubumbashi kuko mabaze ya bale swadiza ba Masaya. Mzee Rajabu shitu lionaka ba Masaya balikuwaka biko na vala lubeka, na hata unaweka kupicha hapa biko na vala lubeka, bana vala kikwembe lubeka. Me aba baleo unaangalia tu hivi ni mwanajeshi njoko nazunguluka na mapapa migurudumu kumikono, ile mapapa migurudumu ya ne 5000 6000 haina tele $5 muko nasema. Sasa njo yenye anaweza kuanza kulipia loyer tena iko natembea lwa miguu umu me ya visa ya transport ya kutoka tangu Rwanda, kutoka Mkenya, kutoka Uganda, banakuya umu. Sasa sa vile shi tulishaka bambiria tu bote benye kuya nazunguluka na ile mapapa migurudumu ni bamasaya, tuko distrait mule bobiko na inonde shiku ya kupika paka aba biko umu ndio bananja kupika mugini na kututwanga vita. Pole sana mzee Rajabu, mchana mwema.
Bwana Rajabu, jambo jambo. Bwana, nimefuata information ya mchana, ilinifurahisha sana sana kabisa. Kweli mambo ya diaspora ile ni kweli, ile ni kweli. Wa diaspora wa Kimeno au wa Watusi kila siku wanatumia wa M23 makuta na wanakuwa nafasi kwa wanastwaliaka. Angalia sasa makambi kwetu huko, kila kambi mwiko mkambi ya Kabambi mwenyiko na mviza, kila siku wanatoshaka makuta za kusaidia ile jeshi. Kama usitoshi wanajiaranjaka tu vile wanapunguza kuvisa komsa ulipe ile makuta. Kama hauna makuta unajiaranjaka unatafuta mwata kopesha mavichele kisha unapata za kulipa. Mesie wale wa diaspora tu kazi ya kuvala maveste, kazi ya kuonesha kama ni wasapere, kama au washafika mbali, kazi tu ya kujitamanisha na kusaidia wa ndugu yao hakuna. Ile ni kweli ndugu yangu, hapo kila siku wanatumwanaka na kama wako naendelea wapigane juu Kagame na hawezi penda vita ishi juu haseresi vita ikisha sere inatoka pa Rwanda, Rwanda hawatapata franga hasere inapana makuta za mingi mi wanazikula ile wa msaada wanashitegemea na msaada wa refugee sana watu ya Rwanda, ndio maana vita izishi. Ukuwe na waambililia, ukuwe na waambia kabisa, ile ni kweli, ukuwe na waambililia, ukuwe na waogopa.
Bwana Baraka, kwa kweli tunashukuru sana kwa kuendelea kutujuza mambo yanayotokezea katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Ni jambo la kusikitisha sana. Mimi najiuliza kwanza swali moja, Bwana Baraka, inakuwaje kuku na ndege wanajua eti ya kwamba kama Waganda wako upande wa M23, ilikuwaje serikali tena ya Kongo hiyo hiyo kwenda kujenga uhusiano na Waganda tena vile vile eh? Mimi hasa sielewi hasa kitu gani kinachoendelea. Mbona ni kitu cha ajabu sana. Na hata kama kwa mfano ukiwa ukiishi katika sehemu au jirani, kuna majirani hapo, unaweza kuona huyu jirani wangu huyu ana tabia hii, huyu jirani yangu unamwepuka yule mkuwa na tabia mbaya. Sasa mimi nashangaa sana nani demokrasia ya Kongo sijui ilikuwaje kwenda kujenga uhusiano wa karibu na Uganda.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kupitia habari za moto za Baraka1 TV. Chao chao.